Mimi nadhani tuna mahali tunakosea kosea hivi, tuna wote sisi, sijui na mimi kwa nini siku hizi wakati mwingine unapata azba hivi. Njia nzuri wakati mwingine ni kupuuza, kutojibu. Tunakosea kuna mahali na tutarekebisha. Kwa mfano, singejibu chochote kuhusu huyo unayemtaja, hata nyie msingepata hiyo nafasi ya kwenda kumhoji. Tungejibu katika level mule za kimahakama tu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vipite tu. Kuna watu lazima wawepo duniani wanaopinga, wanaokosoa. Lazima kuna kundi hilo liwepo katika kila eneo. Iwe kuna watu kazi yao chochote cha serikali wanakipinga na kukosoa, chochote kile kazi yao. Kwenye mpira, hata kwenye dini huko kuna mashehe anaweza akaibuka tu akasema hapana, huu sio mwezi wa Ramadhani, leo ni mwezi 28, haujaingia Ramadhani au haujaingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie. Hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilala akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua. Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu, na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother. Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani. Nilitaasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sinazungumza Yanga kweli, tuanze kujibizana na watu hapa wanaoisema Yanga kila siku. Yako mambo tutakuwa tunajibu, kwa sababu na mimi naye stahmala ya timu yangu kusemwa kila wakati kwa uongo wa kutengeneza, hiyo Mungu kusema kweli stahmala hajani. Subira nyingine ninazo, lakini hiyo inanipa mashaka kwa sababu mtu anaangalia kitu cha uongo anatunga, lakini nitamwomba sana subira Mwenyezi Mungu. Turudi kule walipotuachia wazee. Kuna vitu vingine unaacha tu inapita. Kumzungumzia kwenye press conference kubwa kama hii yenye waandishi wengi kiasi hiki, atakuwa sitendi haki klabu yangu na simtendei haki yeye na sitendei haki nyinyi waandishi. Ibaki hivyo. Mi nadhani kuna mipango inazungumzwa katika level tofauti tofauti, nyingine level ya ndani. Tulipotoka miaka 5 6 nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Africa. Shika maneno yangu mimi, simuunyi Yanga. In next 2 or 3 years Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, Ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa wewe legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja hapa, utakuwa umetisha. Hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda Brazil zamani kwenye pre-season na kwenda haya yanayofanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa sijui wapi, zamani imefanyika miaka ya 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania, ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa huwa wanamwambia kisha kufanyika. Waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue. Tutafanya kuliko hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Nadhani tuwapongeze watu walikuwa katika idara ya habari za timu zote mbili, lakini nizungumzie timu yangu. Wamefanya kazi kubwa. Kuna changamoto, najua kuna changamoto ya watu kwenda viwanjani. Tutashirikiana nao waliokuwepo kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaziondoa ili kuongeza chachu kwenye viwanja vya mpira. Kama nilivyosema mwanzo, mi sina miujiza, sina mwarobaini, lakini mi nina vimbinu vyangu. Mi nacheza na biti fulani hivi. Sasa siwezi kuwapa hapa hizo biti, huwa nazicheza mwenyewe kwenye kichwa changu, alafu baadaye naziwasilisha. Kwa hiyo tuwapongeze. Sina takwimu sahihi nani kaingiza mapato mengi zaidi. Inawezekana wengine waliingiza mapato mengi, labda mechi nyingi walikwenda kuchezea mikoani. Siku hizi mikoani kuna hamasa. Sisemi nani, lakini haijalishi hayo yaliyotokea, ukubwa wa Yanga lazima ureflect na hayo mapato. Nategemea kupata support kubwa ya wenzangu kwenye idara ya habari na idara nyingine ikiwemo ya fedha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Swala la pili umezungumzia la nini? Umezungumzia swala la pili nini brother?
Msemaji kwa upande wa wapinzani wako amechachuka kweli kweli.
Lazima, kwa sababu si ndio kazi yao, lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Azam namuona anafanya kazi kubwa, nimeona hata msemaji wa Ihefu, wote wanafanya kazi kubwa, lakini kuna neno tu lisikilize vizuri afu litafakari. Return of the King, mwenye maiki zake mpaka kwenye mpira watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Udugu umala, kacholile kachola. Hii ndio Yanga Afrika brother.
Sawa, swali jingine.
Assalamu alaikum. Haji Sunday Manara, mimi naitwa Diego Mashuhuri kutoka Salamba TV. Nikupongeze kwa kumaliza adhabu yako.
Mimi nimefungiwa, iwe kwenye wiki ya mwananchi, iwe kwenye kazi ya hamasa, iwe kwenye kazi ya habari, wote they did fantastic job. Wote lazima tuwapongeze, na ningetamani tufungue page nyingine ya kuongeza nguvu zaidi. Kibinadamu Hata kama utasema unajua nilikuwa naona kuna gepu fulani, sio sawa. Sio sawa. Hakuna kitu special ambacho mwanadamu unaweza kukifanya mwingine akashindwa kukifanya. Mtatofautiana level. Yaani level huwa nawaambia watu wa Manara TV. Yaani wewe kama cameraman mzuri sana, unarekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yaani au wewe muhasibu hodari unazijua hesabu mpaka ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo. Labda ni njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea, washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama mfanya kazi ndogo, mfanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme. Yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya. Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule uliosema, nadhani mwaka ule ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga na Yanga. Kwa hiyo nikawa najua hamu ya wanayanga ni nini. Hamu ya wanayanga ni kusema, kwa sababu haiwezekani mfano tuna mtu yani wapinzani wanatubu, sababu utani wa Tanzania una raha, nyinyi hamjui tu, wakati mwingine baadhi yenu wanaufanya kama vile ni vita, lakini unaleta amani katika nchi, unaleta utulivu katika nchi. We piga mule mule, usende usipige chini ya mkanda, piga mule mule, lakini wakisema msikae kimya. Yaani mimi mtu hawezi kuwa huko msemaji wa timu nyingine aiponde Yanga kisa kwa sababu kuna mengine tuyapuuze, yako ya kuyapuuza, lakini kuna mengine lazima ujibu, tujibu. Watu wa mpira wanataka hivyo. Huko mtaani wanatambiana huko. Leo watu wanataka kuzungumzia udugu mara kacholile kachola, ndio raha yenyewe, ndio football hizo. Hizo swaga. Wao wanasema hivi, nyinyi semeni hiki. Sisi tukisema hivi wao wajibu hivi. Ina raha, inaitesha harmony kwenye nchi. Watu baada ya kuhangaika na mambo, ndio maana vijana wa Tanzania hapa mwambie bana twende tukaandamane leo. Alafu siku hiyo jioni anacheza Aziz Ki, huwezi kumpeleka. Takaa kwenye TV yake. Kazi inayofanywa na wasemaji wa club zote, Simba, Yanga, Azam, Singida, nani, Coast, wanafanya kazi nzuri. Wengine wanaulizaga kwani wasemaji wana faida gani? Wanacheza namba ngapi? Kuna swali naulizaga wanacheza namba ngapi? Namba inayochezeka, unaona hamasa iliyopo ya mpira, utalinganisha na nchi gani Afrika Mashariki na Kati? Kuna kazi imefanywa na kundi hilo la wasemaji. Na mimi kama legend katika eneo hilo nawapongeza wote wa Simba, wa Yanga. Tunataniana, tunacharurana, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo mimi nikuombe, hawa wote wamefanya kazi nzuri, pengine kunizidi hata mimi. Labda mimi tu na vitu vyangu exception. Swali la mwisho jamani, na mimi nimechoka.
Sawa, swali la mwisho jamani, tumalize pale swali la mwisho.
Jamani, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kwanza kumchukia binadamu. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, alafu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani nyinyi mnajua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao ni Haji, Haji, Haji. Hamwajui. Kwa hiyo mimi ndio nasema chuki, tena chuki ndio naumie tena. Yaani mimi ninayetukanwa, mimi ninayedhalilishwa, mimi ninayekosolewa hata katika jambo la uovu. Nimefungiwa hapa, kuna redio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya redio kubwa iliyosajiliwa, iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa.
Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka naje. Sasa mimi nakaa kimya, na mimi na chuki, mimi chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi na chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti tusameheane niliwakosea na walionikosea, nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu, wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili. Ni ungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sore kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sore, huna unachopungukiwa, you have nothing to lose. Kumwambia mtu sore haina maana kwamba mimi nina chuki. Sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother. Hamna Mtanzania yote mwenye endorsement kunzidi. Au nataka niseme baadaye muonekana na najisifu kweli, nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shekhe. Hapana, hapana. Sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea, wanasema fa amma sabana almaa sabban. Sababu ya kupata riziki wakati mwingine ni watu wakikupinga. Yale makampuni yanakuja, kwani wanamkosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja aje, sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza sijui ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndio wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee. Waendelee kwa sababu wananisaidia. Usidhani kwamba wananiumiza, wananisaidia. Nakosa nini? Mke mzuri ninaye, familia hii hapa. Wewe ukinipinga unanipunguzia nini? Kwa hiyo wala sina chuki wala sina tatizo lolote. Na nyie FM mkinialika kwenye hamasa nitakuja. Sawa, nitakuja. Najua nyuma, lakini mimi nishasamehe, nitakuja. Nitakuja.
Tunakukaribisha sana.
Nitakuja. Kwa mkikaa asubuhi mnaweka mpaka vile vihinti. Kafunge bwana. Lakini nitakuja. Sina shida mimi, shasamehe kilillahi kutoka moyoni mwangu. Shasamehe. Anakuja kiongozi pale, mnamhoji maswali ya kumprovoke wakati mwingine, afu nasema eti mimi nawachukia. Nawachukia nini ndugu zangu? Na wengine mizinga wanapiga, mbona mimi sisemi ningekuwa nawachukia ningekuwa navuta hapa? Same bwana brother, mimi siwachukii, nawapenda na nyinyi wote ndugu zangu, tutashirikiana pale tulipoishia. Kwa hiyo kaka, usijali. Nadhani maswali yameisha. Au mna jambo la ziada? Sasa niwaombe, kesho nitakwenda kuwatembelea wazee pale, kuwajulia hali. Sisi Yanga tuna mila na desturi zetu, patachinjwa kidogo mnyama kafara, mpira una mambo mengi. Kina mzee Msumi watachinja pale, halafu baada ya hapo tutafanya dua, tutafanya fata. La mwisho kabisa, Manara TV. Juzi waliniambia bwana, tupe exclusive mkutano wa kwanza ufanye peke yetu, maana yake hiyo itatupa mileage sana. Nilipokuwa Ulaya, Mkenge akanipigia simu, bwana, kuna issue ya tumesikia sikia ya chama, kwa hiyo naomba bwana utupe exclusive, maana najua wewe unalijua vizuri. Nikawajibu hivi, mimi utaratibu wangu wa kazi sina exclusive, na wote mliofanya kazi na mimi najua. Hata hiyo Manara TV hakuna exclusive ambayo nyinyi hamtaipata katika kazi za Young Africans. Hiyo nawaahidi, utaratibu ni ule ule. Kuna jambo nitaka hapa, lakini lazima nyinyi mkubaliane na mimi. Mimi sio mtu bwana Manara na sauti zenu zile. Vipi huko kuna taarifa ya Aziz Ki kufungiwa? Mimi wasijibu hayo. Hiyo sio. Mimi sio mwanahabari wa hivyo. Mimi nitamsubiri kwenye press, nikija mtauliza maswali yenu yote. Lakini Mr. Manara, hapa ni Radio Makisiki. Tuna hapana, mimi level hizo au nikitoka tu mniletea mic, hapana. Kila mtu na namna yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo na Manara TV, nyinyi na wale wote level moja inapokuja issue ya Young Africa, hakuna exclusive kwa sababu hii ni Manara TV. Hiyo kwangu halipo. Wala msitegemee, tafuteni wenyewe exclusive katika njia zenu.
Maana nawaambia mbele ya waandishi, msije siku mkaona kitu Haji huyo kawapa. Kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wanapambana hawa watoto. Wanapambana kweli kweli. Wanapata wenyewe exclusive zao huko. Juzi namuona huyu anaenda kwa baba yake Ali Kamwe, huyu mwingine anaenda kwa baba yake si mjomba wake Privadinho. Wanatafuta kazi. Sasa tafuteni hivyo hivyo katika njia zenu. Msije mkategemea kuna exclusive kutoka kwa Haji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana waandishi na wapenda, I love you.